Viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Magharibi mwa Kenya wanaotoka kwenye vyama tofauti ikiwemo ODM, chama cha Ford Kenya, DAP-K na Jubilee walikutana katika eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia, kwenye hafla ya kuchangisha fedha kwa ajili ya kuwezesha kina mama. Katika hafla hiyo, viongozi hao waliashiria nia ya kuunda vuguvugu linaloitwa Kenya Mpya ambalo litawaleta pamoja wawakilishi wadi, wabunge, maseneta na viongozi wengine kwa lengo la kusukuma mbele ajenda ya mabadiliko ya uongozi na maendeleo kwa wananchi. Katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna alieleza kuwa hatakuwa tayari kumuunga mkono Rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Lakini siku ile watapitisha ati chama cha ODM kitaunga Kasongo mkono mwaka wa 2027. Hiyo nataka niseme mbele yenu na mbele ya Mwenyezi Mungu, hiyo sisomi, hiyo sisomi, mnanielewa? Hiyo itabidi watafute mtu mwingine ya kusoma mambo ya Kasongo. Nimesikia wakisema rafiki yangu Jared Okello ako tayari kusoma hiyo mambo, ati yako na kizungu mingi kushinda Sifuna, ati anaongea ile ya mapua, alisoma Uingereza. Ndugu yangu Jared Okello, kuwa tayari wakati wowote, wakati wowote kama unataka kufanya kazi Sifuna anafanya uko, ukae tayari.
Mbunge wa Saboti Caleb Amisi alitumia ujumbe kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga akionya kuwa iwapo ataendelea kushirikiana na serikali ya Rais William Ruto hadi uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027, basi atafikiria kuondoka katika chama hicho.
Mimi Caleb Amisi, ukiamua kuunga mkono William Ruto, Baba, that will be the end of me and you. Amen.
Baadhi ya viongozi walitumia fursa hiyo kuwakosoa wenzao wanaoshirikiana na serikali kwa misingi ya maslahi binafsi, wakidai kuwa wananchi wa kawaida bado wanakumbwa na matatizo mengi.
Tulete Kenya mpya, tulete Kenya ambayo akina mama watafurahia.
Wakati mwingi viongozi wanachaguliwa, wakifika huko wanasahau ni nini walichaguliwa, wanasahau walichaguliwa kusimama na watu hawa, wakawa sasa ndio wanaenda kwa serikali. Kiongozi anakuambia mimi naenda kwa serikali, anapeleka tumbo yake huko kwa serikali.
Walisema serikali imeshindwa kutekeleza kikamilifu sera muhimu hasa katika sekta za elimu, ajira na huduma za afya, wakisisitiza haja ya kuwepo kwa mwelekeo mpya katika uongozi unaomgusa mwananchi wa kawaida.
Hiyo kitu inaitwa SHA haifanyi. Utaambiwa SHA imesuspend hospitali hii, imesuspend hospitali hii, imesuspend hospitali hii. Watu wetu wanaumia, watu wetu wanakufa. Serikali jiheshimu.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.